Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Bongo T? It is 2020. Unajua watu wengi sana walikuwa hawategemei kama 2020 itakuwa ni mwaka ambao kiukweli utakuwa na utofauti. But at the end of the day tumekuja kuona kabisa ya kwamba tumemaliza 2019. Nikupe hongera sana ambaye bado unazidi na umechaguliwa kuendelea kufurahia miaka ambayo Mwenyezi Mungu anaendelea kutubarikia hapa duniani. Leo nimekusogezea story ya Mwanamusi Konde Boy. Yeah, sasa hivi bana ukimzungumzia Konde Spider-Man 2020 si mwingine ni Konde Boy Harmonize Jeshi Music. Yeah, yeye ndiye mmoja kati ya msanii ambaye amejibadilisha na amefanya mabadiliko makubwa sana kwa mwaka 2020. Everybody alikuwa anategemea mambo mengi sana, mengi sana kutokea kwa industry hii nzima ya mziki. Lakini sana sana kila mmoja yuko so updated kufuatilia nini ambacho Harmonize amekifanya, nini ambacho Harmonize anaenda kukifanya cha kitofauti, wapi ambako Harmonize ataweza kutumia ubunifu wake more than Diamond Platnumz, nani ambaye atamshinda mwenzake, nani ambaye atampiga jabali la nguvu la mafanikio. Unajua moja kati ya industry ambayo huwa inasemekana kabisa ya kwamba siku wakikaa mezani wakiweka utofauti wao pembeni watatengeneza bonge ya pesa ni industry ya music na wasanii kwa ujumla. Moja kati ya utofauti unaoonekana katika wasanii waliopo TZ na macelebrity mbalimbali kuoneana wivu, yani hawataki kushikana wafanye kitu kizuri kwenye game labda ya music, ya sanaa na mambo mengine mengi ambayo wanayofanya ambayo yanahusiana na sanaa, lakini siku tu wakiamua kuungana na kushikana mkono watafikisha industry ya music mbali, sanaa kiujumla na nchi pia ya Tanzania itaendelea kujulikana zaidi. Lakini bado mambo yanazidi kuiva, mambo yanazidi kuwa mazuri, watu wanazidi kufurahia. Nataka nikueleze tu kwamba Harmonize bana alifanya kitu chake cha kipekee, na baada ya kufanya hicho chake cha kipekee akaandika caption kubwa sana, caption ambayo ina maneno mazito, maneno machache ambayo yana maana kubwa. Unajua unaweza kumwambia mtu maneno matatu tu, alafu akatokea mwingine akaongea maneno 1000, lakini yale ya kwako matatu yakatembea naye mwaka mzima na kwenye maisha yake yote, na akafanya mabadiliko makubwa. Lakini vile vile unaweza ukaongea maneno 1000 kwa mtu na asimsaidie chochote, ingawa umeongea maneno mengi na kuspend more time kumueleza jambo ama kitu, lakini yule ambaye anazungumza maneno matatu ama mawili akamsaidia sana. Harmonize ni mmoja kati ya mkaka ambaye kwa sasa hivi anasema kabisa watu wote tumuite Konde Spider-Man 2020. Ni kwa nini? Kwa kile ambacho alichokifanya, ubunifu aliotumia alivyokuwa Tandahimba. Alifanya mambo mengi sana. In case ni kwamba tu kitu ambacho alikifanya, alikuwa kama design fulani hivi ana perform akiwa hewani hewani. Alikuwa yuko ki Spider-Man. Unajua kama hujaangalia movie ya Spider ni ngumu sana kuelewa kitu ninachozungumza, lakini wengi tunamfahamu Spider. Kwa hiyo nikisema pia aliperform ki Spider mnaelewa. Alikuwa anaelea juu juu jamani, huku ameshikiliwa shikiliwa na makamba kamba, vitu kama hivyo. Ni ubunifu pia, ni ubunifu, ni kitu ambacho alikifanya cha kitofauti. Watu walifurahi, yani kila mtu alikuwa anasubiri tu Harmonize sianguke tu, mimi nimdake nimvue nguo. Mwingine anasema aanguke tu jamani anikumbatie, mwingine aanguke tu jamani nimvue cheni, mwingine aanguke tu nimvue sijui saa. Kila mtu alikuwa ana intention yake pale ambapo Harmonize ingetokea bahati mbaya aanguke alivyokuwa ana perform ki Spider-Man, lakini haikutokea hivyo. Pia Mwenyezi Mungu alikuwa anamlinda, na kwa sababu ni ubunifu, ni kitu ambacho wamekipanga kukifanya kwa mwaka 2020 kiwe cha kitofauti, basi imefanikiwa. Hivyo basi kumbuke tu ya kwamba kuachilia mbali jinsi ambavyo Harmonize aliperform, jinsi ambavyo watu wa Tandahimba walikuwa na uitikio mkubwa sana, kuanzia alivyopokelewa, watu walikuwa wengi sana, na jinsi ambavyo alifanya performance. Moja kati ya kitu ambacho kilikuwa kinazungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii, na ndio maana Harmonize amechafuka na kuamua kuandika hiyo caption ambayo ameandika, ni kiingilio. Ikumbuke tu kwamba kiingilio kilikuwa ni 10,000 kwa watu wa kawaida kinasie, lakini those VIP very important people, wale ambao wao bana hawahitaji kubanwa bwana kugasiwa gasiwa, wanataka vibe la kipekee yao. Wale walikuwa wanalipia tu shilingi 50,000 alafu unajisikia uko tofauti kama vile ambavyo unataka iwe. Hivyo basi ikawa watu wanazungumza na wanasema amna bana, Harmonize anazingua, Harmonize anavyoingiza hicho kiingilio akitasaidia na watu hawatokuja kabisa. Kama kwa show fulani ilifanyika tu kiingilio watu bado hawakutisha, itakuwaje hii ya Tandahimba? Angefanya bure tu kama alivyofanya msanii mwenzake Diamond Platnumz. Difference ilikuja watu hawakuamini. Kiingilio ilikuwa ni shilingi 10,000 na pia kwa VIP ilikuwa ni shilingi 50,000, lakini bado watu walijaa, watu walikuwa nyomi. Kama tulivyotazama hiyo video ama kiclip, kama hujapata tu kutazama, ni kwamba watu bado walikuwa nyomi kinoma noma. Watu walikuwa ni wengi sana, kuachilia mbali ya kwamba kiingilio ilikuwa 10,000. Lakini Harmonize naye namkunukulia kutoka kwenye akaunti yake ya Harmonize TZ Katika Instagram ameandika naye na kurudisha kabisa kwa nini amejivunia na ni kwa nini amewafunga mdomo wale ambao walikuwa wanazungumza kabisa ya kwamba kwa sababu kutakuwa kuna kiingilio basi hakuna mtu atakaye kuwepo. Licha ya kuwa na kiingilio lakini bado watu wamekuwa wengi sana. Je, ingekuwa bure mimi nahisi ingekusanya mamilioni na mabilioni ya watu. Lakini hiyo ilikuwa tu ni moja pia kati ya shilingi 10,000 yako ndio unaweza kuingia na kuona performance na kuenjoy na Harmonize katika pale Tandahimba, lakini bado watu walikuwa ni wengi sana, wengi sana. Harmonize ameweza kuandika kabisa ya kwamba call me Konde Spider-Man 2020, alafu akaweka kimoji cha Spider-Man. Ikumbukwe tu kiingilio nilikuwa ni shilingi 10,000 ama pesa halali kwa malipo. One love of hakika kimoji cha love. Mungu awabariki sana ya hashtag jeshi pekee, unaona eh? Alafu akasema huu sio hashtag muadhara au mikesha ya uponyaji, wamelipa pesa kwako Mwalimu Kashasha, unaona eh? Kwa kama design fulani hivi Harmonize akaelekea kabisa kusema ya kwamba kiukweli Mungu awabariki sana wote ambao waliweza kutoa fedha zao kuungana naye, kumuonyesha one love, kuendelea kuenjoy naye, kupokea mwaka 2020 na kuendelea kuenjoy burudani kutoka kwa Konde Boy, ila kwa sasa hivi anajiita Konde Spider-Man. Ni hatari. Yaani kiukweli Bongo sasa hivi kwenye industry ya music ni michuano mikali sana ambayo sijui nani ataimaliza, lakini bado pesa inazidi kuzunguka, Tanzania inazidi kujengwa kupitia hiyo hiyo industry ya music, watu wanazidi kufanya yao na mambo yanazidi kwenda. Ila tu tuendelee kufahamu ya kwamba Harmonize ametuandikia caption kama hiyo na akasema kabisa ya kwamba huo jamani ulikuwa sio muadhara ama haukuwa mkesha wa uponyaji, ilikuwa ni burudani. Walienda kwa sababu ya Harmonize kwenda kuburudisha Tandahimba, na watu jamani wamelipia kabisa kiingilio, na mmeona watu walivyokuwa ni nyomi bonge ya watu, yaani watu walishindwa kujizuia jamani, kiukweli walionyesha feelings zao, walionyesha one love kwa Konde Boy, walionyesha kila kitu ambacho kilikuwa kinapaswa kuonyeshwa kwa siku hiyo. Watu walitoa miela ili tu waweze kuingia kwenye show ya kibabe ya mkaka Harmonize. Mambo yanazidi kuwa mengi, mambo yanazidi kuwa mengi. Kila mtu anatumia ubunifu wake, anatumia kile ambacho anakiweza. Unajua kuna tofauti kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri ya kuna utofauti mkubwa sana na wasanii ambao ni trending. Msanii ambaye ni trending siku zote hata akifanya tu kitu cha kawaida lakini atasifika kwa sababu still yuko trending. Lakini msanii wa kawaida akifanya kitu kizuri ataonekana amefanya kitu kizuri, amefanya kitu cha kitofauti, lakini trending kwake haitokuwepo kwa sababu yeye si msanii ambaye anashika trending. Hivyo tutofautishe tu moja kati ya msanii ambaye ni trending na anajulikana, ambao wako headline, wana title, na pia vile vile tunaweza kusema tu ya kwamba Harmonize ni moja pia kati ya msanii ambaye huku tunakuelekea atakuwa pia ana title na headline na trending pia inawezekana moja kati ya kitu kikubwa ambacho kinamfuatia hapo nyuma. Hivyo atakuwa ana trending si kwa sababu tu atajitahidi kufanya vitu vizuri zaidi, no, ila kwa sababu bado ana make headline kwenye mitandao ya kijamii. Ikumbuke tu ya kwamba pia hiyo hiyo siku kulikuwa kuna mambo mengi ambayo yanaendelea kwenye social media, mitandao ya kijamii. Lakini moja kati ya shabiki ambaye anamkubali sana Harmonize aliamua kufunguka baada ya Harmonize kuposti na kuweka caption hiyo ambayo nimekudondoshea kuhusiana na kuzungumzia ile siku ya kwamba haikuwa miujiza alafu haikuwa muhadhara, hiyo ilikuwa ni show na watu walilipia shilingi 10,000 kwa shilingi 50,000 VIP, na yeye hakujali ya kwamba eti atakosa mtu, lakini aliwapata kwa sababu anawajali na wanajua ni kitu gani kizuri ambacho walikuwa wanakipata kwa Harmonize. Kwa hiyo ikawa for the difference, kitofauti na ubunifu ambao ametumia, kila mtu ameufurahia. Mimi nakunukulia kutoka kwa Melody Net TZ, anajua kilisha hivyo, akasema ya kwamba this is how we do it at Harmonize TZ, creativity is our motto, you kill it the mood fucking show. Akafu akaweka vimoji vya moto akasema hashtag Konde Gang for everybody. Alafu akasema hivyo ndivyo ambavyo tunafanya, ya hivyo ndivyo ambavyo wanafanyaga. Amemaanisha hivyo. Ni mmoja kati ya fan wa Harmonize, anamkubali kinoma noma na amecomment na kusema hivyo ndivyo ambavyo inatakiwa kufanya, creativity always ni moto ya Konde Boy World World Music na lebo yake nzima na management kabisa, kwamba wanaamini ukiwa unafanya creativity, unafanya vitu vya kitofauti, watu pia watajua kile kitu ambacho unakifanya, watu wataelewa kabisa ni jinsi gani ambavyo mziki unaenda, ni jinsi gani ambavyo wasanii Wa TZ wanatakiwa waende, na ubunifu ndio kitu ambacho kinahitajika. Harmonize ni mmoja pia kati ya msanii ambaye huwa anaonekana kama kuvaa anavaa kidosho, lakini alifanya utofauti kwenye hii show ya kibabe, na pia vile vile ameonyesha kabisa kwamba ana jeuri, ana jeuri sasa hivi ya kukusanya watu wengi, na ana jeuri kabisa kwamba anaweza akafanya kama Diamond Platnumz na zaidi. Ingawa apendagi sana kuzungumza, lakini caption imejieleza, caption imezungumza kabisa ya kwamba Harmonize amezungumzwa sana kwamba hatojaza, ameweka kiingilio, atalosti watu, show yake haikuwa ya bure, lakini kulingana ama kutokujali akaweka kiingilio na akaweka pia kwa VIP itakuwa shilingi 50,000, lakini bado watu kwa 10,000 zao wameingia, na ni mamilioni ya watu. Watu wameingia ni wengi, maelfu na maelfu wameingia na wametoa shilingi 10,000 zao, na zile 10,000 na 50,000 zilikuwa ziko special kabisa, zinapelekwa mahali kusaidia katika hospitali ya wilaya yake, na pia vile vile akaahidi mengi zaidi na hakujali lolote. Bado imeonekana kabisa kwamba people still wako na Harmonize na wanamjali, na yeye alionyesha kitu cha kitofauti kuperform tu vile ambavyo amerisk maisha yake na kuperform ki Spiderman. Kiukweli, yeah, we have to call him Spiderman. Ni Konde Boy ama Konde Spiderman 2020 ndivyo ambavyo anajiita. Tunamzungumzia Jeshi Music, na ndio story ambayo mimi nimekudondoshea kuhusiana na caption yake ambayo imeeleza kabisa ya kwamba yeye ana kiburi alafu hana shauku ya kutokuwa na watu, kwa sababu anaamini ya kwamba Mwenyezi Mungu anazidi kumbariki, na watu pia walionekana kuachilia mbali ya kwamba ilikuwepo kiingilio. Ikumbuke tu hivyo, kiingilio kilikuwepo na watu walikuwa nyomi, maelfu na maelfu. Je, ingekuwa bure? Na kuachia swali wewe mtazamaji wa Bongo T, uniambie hivi, imagine kiingilio kingekuwa bure, ingekuwa ni watu gani ambao wangefika pale? Unahisi wangekuwa zaidi ya mamilioni ama ingekuwa ni zaidi pia ya hawa ambao walifika? Ikumbuke tu ya kwamba kulikuwa kuna kiingilio na yalizungumzwa mengi, lakini at the end of the day tumeona mabadiliko makubwa. Kuachilia mbali kuwepo na kiingilio, bado watu walifurika, walikuwa wengi kinomanoma, na Harmonize alifanya yake na kuonyesha utofauti. Hii ndio kazi na dawa bana, tunasema hivyo. Hakuna kitu ambacho kinafanyika kizembezembe. Kila kitu unataka utumie ubunifu, uishi na watu vizuri, jamii ikupende, uwapende jamii, watengenezee kitu kizuri, nao pia watakujali na watakufanyia kitu kizuri zaidi. Mimi ni yani na ukiniita hivi unakuwa umetisha zaidi. Hii ndio industry ya music, mambo yanazidi kuwa moto. Industry ya music sasa hivi imekuwa mtihani mkubwa sana. Kila mtu anatamani kutengeneza kitu chake kizuri kiwe zaidi ya mwingine. Ndio ni ubunifu, na pia wanaendelea kupeperusha bendera ya TZ. Let's call it a day. Bye bye.